Wakilisha mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, lakini pia na mganga mkuu wa mkoa. Ni washukuru sana jumuiya ya Shia Ithna Asheri kupitia zoezi hili kwa waratibu wetu hawa WhoisHussain. Nafikiri shughuli hii wanaifanya kwa kuona kwamba kuna umuhimu sana wa msaada huu, hasa damu, kwa sababu damu ni kila kitu katika utaratibu wa huduma za afya, lakini hasa tukilenga yale makundi makuu matatu, kwa maana ya watoto wadogo, kwa maana ya kina mama wazazi, lakini kwa wale ambao wanaingia kwenye kupata majeruhi na kadhalika.
Damu unahitajika kwa wingi. Mkoa wa Arusha kwa mwaka tunatakiwa kusanya chupa za damu 18,851, wastani wa chupa 1576 kwa mwezi. Na mahitaji makubwa sana yanaenda kwa mama wajawazito na watoto.
Hussein, ambayo kamati ya WhoisHussain imeandaa ukusanyaji wa damu na kwa ajili matibabu ya watu wagonjwa wa macho. Kwa hivyo leo siku ni siku muhimu sana kwa ajili ya mkoa wetu Arusha. Tunasema kwamba leo watu ambao wana shida sana za damu, tunasema serikali na jumuiya ya WhoisHussain na jumuiya ya Khoja Shia Ithna Community, tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuokoa maisha za watu. Damu ni muhimu sana na watu wengi wanapata shida. Kwa hivyo siku hii ya leo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wote waliochangia damu kwa siku hii ya leo, takriban wameshafika watu 44 mpaka sasa, lakini tunategemea kwamba tunaweza tukapata watu kama 400 kwa siku hii ya leo kwa baraka za Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Yohana Mwampamba, natoka katika kituo cha Kindness Children Care ambacho kilichopo Jenge ya Juu, na nimefurahi sana siku ya leo kuja kushirikiana na kikundi katika sehemu hii ya Metropole ambayo ni WhoisHussain, ambao wameorganize jambo hili ili tuweze kushiriki kwa pamoja. Kama kituo cha watoto yatima tumefurahi sana kufika hapa kushirikiana pamoja ili kuweza kutoa damu ili kiweze kusaidia watu wengine. Huu msaada ni kwa kila mmoja tunahitajika kufanya ili tuweze kuwasaidia watu wengine ambao ni wagonjwa, wameshindwa ndugu zao wa kuweza kupata damu kutoka mahali popote.
Naongea kutoka niaba ya WhoisHussain, mkuu wa WhoisHussain. Tunapenda kwanza kuwashukuru wote mliojikusanyika hapa kusaidia kuokoa maisha ya watu. Na wakati wa kutoa damu tunajifunza sio tu unaokoa maisha ya mtu, unaokoa na maisha yako. Kwa kutoa damu ya kwanza inasaidia kupunguza pressure, inaokoa ugonjwa za moyo na inatusaidia na sisi wenyewe. Na mwili unaimarika, unatengeneza damu upya. Unaimarisha mwili, unapata damu mpya. Tunafanya hii uchangiaji wa damu mara 4 kwa mwaka. Na tunajua kila binadamu anaweza kutoa kila baada ya miezi 3 hadi miezi 6. Na uhitaji na umuhimu wa damu ni muhimu sana, ni muhimu sana Tanzania. Dunia nzima inahitajika. Kila mara kuna ajali, kuna watoto wanazaliwa sio hata kosa yao, wanazaliwa na ugonjwa wa selidume au upungufu wa damu. Na kama sisi kama binadamu, ubinadamu tulivyofundishwa na Hussein ambaye sisi tunasema WhoisHussain ni kusaidia mtu. Na kama sisi
Tulivyoongozwa katika dini pia, imamu wetu ametoa muhanga kwa ajili ya hiyo kuweza kueneza haki na kufikisha ujumbe wake. Na sisi pia katika njia hiyo tunajaribu kumtambulisha imamu wetu watatu ambaye ni mjukuu wa Mtume, ambaye ametoa kila kitu yake kwa ajili ya ubinadamu, na sisi pia.
Kama cholesterol na mengineyo ambayo yanahusiana na magonjwa ya damu. Lakini pia faida nyingine nitapata ni kwa ajili ya vipimo ambavyo vitafanyika. Nitaweza pia kupata majibu na kuweza kujua afya yangu inaendeleaje zaidi. Na ya nadhani.
Nimewiwa kutoa damu kwa kuwa hii ndio zawadi pekee niliyokuwa nayo, na ni bora mtu umpe kile kitu ambacho ni nacho unacho wewe. Damu haiuzwi, damu haitengenezwi maabara. Watu wengi wana uhitaji wa damu na wengine hawana uwezo wa kuipata. So naona kama ndo zawadi pekee niliyokuwa nayo kwa kuweza kuwachangia.